And then we can discuss more on AFC Leopards because before the chairman Boniface Ambani came in, AFC walikuwa kombo, but so far we've seen they are number 2 right now. But something is really wrong with the AFC leadership. Let's listen to what coach had to say about their loss yesterday.
Mwanzo mimi nataka kusema hadharani, kama hatuwezi badilisha officiating Kenya, tuko na problem. Yeah. Hamwezi pata game kama AFC, magame zina decide ligi, then mnaangalia refa kama huyu, yeah? Origin yake ni wapi kwanza, alafu nampea game kama hii na ni decisive game. Hiyo ni mazeni upuzi. FC nini federation afaa uangalie. Amenyima Beja, Beja alikuwa anaenda kufunga bao. Hiyo ni hiyo ashamtoka, ameshika ball hadharani, then no booking, no nothing. Mzee, hiyo hakuna, haiwezi wapi, haiwezi happen hivyo. Huwezi kuona kuja kwa game na usha make decision kitu unataka kufanya. It's wrong. Federation anafaa angalie game kama hizi, mazee, anafaa angalie marefa wanaopatia game kama hizi. Sijai complain you referee, but today only thing tutajipanga, lakini pia itakuwa ni kazi bure kama makocha wanafanya kazi, eh? Na uamuzi unafanyika pale pengine, itakuwa ni kazi bure, yeah. Kwa sababu hatuwezi kuuza mpira Kenya, eh? Kama kuna vitu chini ya maji, hatuwezi kuuza ball Kenya, hatuwezi. We have to clean what the mess ile iko hapa kwa nini mess ile kwa hii officiating lazima tu clean, then tutapata fairness kwa kila team. Mimi sijaitaka refa nisaidie, but it's so bad sasa una prepare team the entire week, then inakuja unaambiwa na referee vitu wanafanya so wrong, but we will keep on preparing our team, hatajali.
Well, that was Coach Fred Ambani, and after his remarks, it brought in a lot of mixed reactions, whereby a lot of people are saying there is no way a head coach can talk like that, talking about a referee from a certain origin, kidogo maongezi yake Coach Fred Ambani. Wacha nianze na wewe, Felo. Vile Fred Ambani anaongea, because somebody said it's as if they are just looking for somebody to blame. If they're not performing, they're looking for somebody to blame, because their last game, watu walikuwa wanasema bao yao ya pili ilikuwa offside, of which walinyamaza, they never talked about it. But when it's not favoring them, they take the blame to the officiating. And if you remember what Boniface Ambani said about FKF still on officiating matches. Let's talk about Coach Fred Ambani's remarks.
Okay. Mi ukiniuliza, first of all, referee is a human being. Sawa? Kuna decision they will not favor you as a coach. But ye maybe ako na hiyo 1-2 seconds kuona, wewe uko na time ya and everything, kitu kifanyika ndani ya kiwanja unatakanga ikuwe side yako. Hivyo ndo tuko. Sasa problem inatokea hapa Katela. Hii problem yote AFC inaanzia juu from the office. Ukiangalia the way SG anaongea, the way chairman anaongea, itateremka hadi hapa kwa coach. Juu atakuwa na feel kama chairman wangu anaongea hivyo, kama SG wangu anaongea hivyo, hata mimi ndaongea tu. But now as a coach kuna vitu unafaa kumind sana inatoka kwa mdomo yako. SG one day said, akisema kwa interview, alisema yeye ajui hata mambo ya ball. He said that. Ukimwambia sijui weka huyu sijui anacheza namba 10, ajui hiyo. Yeye ni mtu wa yeye anajua mambo ya ofisi. So ukiangalia mtu kama huyu akiongea, mimi ndamu understand. But when a coach anakuja kwa mtandao and say something like that on that, tunaangalia origin. Tunafaa kuangalia origin ya referee. Definitely then hatujui tunacheza. Inamaanisha basi football is from different community only. Inafaa kuraniwa na community fulani. In your team you have people from different community. Hiyo yenye anasema hivyo, timu yake kuna people from different community. So niambie referee aliref hiyo game, akona mtu anatoka the same community na yeye kwa hiyo club. Atafeel aje? So at the end of the day, kenye inatoka kwa mdomo wetu when we want to develop football ina matter sana. Mimi hapo, to be honest, Fred Ambani, I do respect you, but hapo umenifail. As a sportsmanship umenifail. You don't talk about origin of someone when you are ni sawa, inaweza kuwa ni feelings zako zenye uliongea. But saa zile unakaa chini unajiuliza, football ni kitu ina involve every person. Iwe unatoka sijui wapi ama wapi, club yake yenyewe iko na watu wangapi wanatoka, watu wanatoka from different community. So kuna ita affect. Na AFC wamekuwa tu wakitafuta hizi vitu zote. Juzi tumesikia SG akisema Tigori imepewa 10 penalty, zao wamepewa moja. Boss, you are not, upewi penalty kwa changing room. Sawa, upewi penalty kwa changing room. So kuna ndio nimekuambia huyu akiongea huyu ajui mambo ya ball. Sawa? Kuna zile vitu ukianza kuongea wewe kama leader ina affect even the players. Let me tell you the truth. It affect players.
Cause player na feel si tume lose trophy sababu hatuja win game. But wewe unakuja unaambia player, unaongea kwa media unahusu ati referee alikuwa sijui anatoka region gani, sijui timu imepewa pena ngapi, sisi tumepewa ngapi. Boss, this is not a two league team peke yake. Utasema ati hao walipewa pena 10 si moja. Kwa hii ligi kuna watu wamepewa pena ligi timu mzima. So when we were playing against Bomet wame lose 2-1. Where is that? Where is Gor Mahia and other team involved there? Hatuwezi kuwa tuna reason hivyo. Na we ni coach, kwanza senior coach wa top club in Kenya. Hapo naye mzee Ambani jo.
Let's talk about Fred Ambani's remarks and AFC Leopards' performance this season.
I'll give it a different dimension, and personally, I will blame FKF because FKF is in charge of organizing the league. And organizing the league doesn't just mean what happens on the pitch alone. It also means what happens off the pitch. FKF have failed to take disciplinary action for several actions that warranted some of these players, coaches, managers, and officials that now has caused that precedent has already been set, such that everyone knows if I talk this, I'll just get away with it. The first instance, for example, Bandari played against Gor Mahia. Alain Galeka, the Bandari goalkeeper, manhandled the referee. To date, we have never seen any action against the goalkeeper being taken. We have not seen anything being said about it by the federation who are in charge of organizing the league. The second instance, Gor Mahia midfielder Enoch Morrison took to his social media platforms and said that referees have already a predetermined mind while coming to the matches. That is a thing that should warrant disciplinary action. We have seen that being taken in the Premier League when Mikel Arteta said that he had to be fined. Nothing was done. The third instant, Kibera Black Stars played a match against 3K FC. We also, it is captured on video, Kibera Black Stars fans and a section of players assaulting the match officials. To date, not even a statement has been put out by FKF. And then yesterday, we saw those unfortunate remarks by AFC Leopard head coach Fred Ambani. And I think it's very unfortunate that such words had to be said by someone coaching a top club like AFC Leopard. When it comes to Kenyan football, the mention of Kenyan football alone, you cannot mention Kenyan football without mentioning Gor Mahia and AFC Leopard. So very unfortunate remarks from Coach Ambani. I think even though he felt that the club was aggrieved, there were better ways to put it and not the exact words he said on camera and on the live broadcast. So I hope FKF are planning to take disciplinary actions going forward, especially next season. If we don't do that, then be rest assured that we'll see such actions continue.